Moja ya kitu ambacho mimi binafsi nimejicommit kukifanya ni kwamba katika kuhudumia watu, katika kutoa huduma kwa binadamu wenzangu, nitazingatia weledi au professionalism. Weledi, yani maana yake ni kwamba kile kitu ambacho tumekubaliana kwamba nitakupatia huduma ya dada one year ya na huyu dada atakaposumbua nitakubadilishia. Yani ni vitu ambavyo siwezi kwenda kinyume. Mimi binafsi nimejicommit hivyo kwamba siwezi kwenda kinyume. Kuna changamoto zinaweza zikatokea ambazo ziko nje ya uwezo. Manake kwa mfano nimekupatia dada, dada amekuja na kwa sababu huwezi kumjua tabia zake kwa kumwangalia, na ikatokea ukaona tabia za huyu dada siendani nazo. Well, katika ile process ya kubadilishia, kuna kuaga na changamoto za kupata dada kwa wakati au kwa kuchelewa, lakini hizo ni changamoto tu kutokana na kwamba hawa wadada hatuwatengenezi, yani sio kwamba na create wadada. Ningekuwa na spidi na mashine ya kuwatengeneza then ningekuwa naweza kufanya ndani ya wakati, lakini kwa sababu ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya kutaka na wao huduma, wanataka tuwahudumie kwa kuwapatia ajira, kwa kuwakutanisha na waajiri, kwa kutumia platform yetu, kwa kutumia jina letu. Kwa hivyo na wao wanapokuja kuna kuwachuja, kuangalia nani ana uwezo wa kwenda kufanya hizi kazi. Kuna vile vitu ambavyo unaweza ukaviona angalau kwa uchache, lakini vingi vinavyohusiana na tabia ni ngumu kuviona. So katika hizo process ndio kunatokea aidha kuchelewa au kuweza kupata huduma kwa wakati, lakini kuna principles ambazo siwezi kukiuka. Nikishasema huyu ni mteja wangu ambaye amelipia huduma hii, lazima apate ile huduma. Kuna watu ambao walilipia mwaka jana, mwaka juzi, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, labda katika kuchelewa kupata huduma, wakapata huduma sehemu nyingine. Tukawaahidi kwamba anytime utakaporudi hapa utapata huduma. Wako wengi sana ambao ilitokea hivyo na wamepata huduma. Yaani hata sasa hivi ulilipia huduma ya dada mwaka juzi, ukarudi ukatuambia nililipa kwa sababu tuna taarifa zote tunazo. Ukirudi hapa tunaangalia, tukiziona taarifa zako na kweli ulilipia kwetu, unapata huduma. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ndio nasema ni kufanya kazi kwa weledi au professional, lakini pia kwa kitu kingine ambacho ni cha maadili. Tumekuwa tunazungumzia maadili mimi na partner wangu, mume wangu, kwenye video zetu zingine. Maadili ni moja ya kitu pia ambacho nilisema piga ua garagaza. Mimi nataka niwe mtu ambaye yani nimenyooka, no kona kona, maadili. So hichi ni kitu ambacho ningependa watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi kwa project nyingi yoyote ile, iwe ni hii ya wadada, iwe ni kwenye WanawakeLive, 50-50 na mama, piga kazi, yani mtu yoyote ambaye anakuja kwenye dunia yangu, ningependa ni awe ni mtu ambaye tunafanana hizi tabia, awe ana maadili. Maadili manake ni mtu ambaye anaposema kwa mfano kwenye wadada na kwenda kufanya kazi mwaka mmoja, basi iwe mwaka mmoja. Lakini kwa mfano ikitokea kwamba ameshindwa, amepata changamoto za hapa na pale, kuna utaratibu ambao ni wa kiprofessional, ni wa kiweledi ambao anatakiwa kuufuata, kutoa taarifa, jamani, nimepata changamoto, kwa hiyo mimi sintaweza kuendelea na hii contract, no problem. Lakini kuna vitu ambavyo tumesema itabidi uvifanye, ikiwepo kusacrifice dhamana ambayo itafanya replacement kwa bosi, lakini pia kutupatia muda ambao tutaweza kufanya exchange, kwamba we utoke mtu mwingine haje. Why? Kwa sababu huyu boss na yeye ana mipango yake. Sisi ndio tunaokwenda kutoa huduma, tusisahau hicho kitu, tunakwenda kutoa huduma. Kwa hiyo unapoenda kutoa huduma, umeshamwaminisha mtu kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya majukumu. Kama kuna any changes zinatokea, hazipaswi ziwe ghafla ghafla tu. Yaani tujitahidi sana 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 katika kutoa huduma kwetu kuendane na weledi professional, yani kusimamia kile ambacho tumekubaliana, lakini pia kuwe na hayo maadili ambayo ni morals. Yani usifanye tu uamuzi kwa sababu kuna Mtu anaweza kuibuka tu. Yaani nimesikitika sana, naongea hichi kitu leo kwa sababu kuna vitabia fani fani ambavyo huwa vinanikwaza sana. Yaani dada tu anaweza akaamua akatoroka akaondoka. Yaani anaamka tu hajali kama bosi wake amemwachia majukumu ya familia yake, kuna watoto, kuna watu, yeye mradi tu amekurupuka, sijui alikuwa na mambo gani kichwani, mipango gani ambayo hakushare toka mwanzo, anaondoka. Mimi hizo tabia huwa na stem kama ni dhambi kama dhambi zingine, yaani tabia mbaya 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 sana kwangu mimi. Kwa hiyo nisingependa kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Ndio maana kuna mambo tumeweka kwenye makubaliano ya mikataba yetu, yaani kuna vitu ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kuweza kulinda na kufundishana jinsi ya kuweza kuhudumia watu kwa kufuata utaratibu. Sio kwa sababu unaenda kuhudumia mtu basi unataka ufanye unavyotaka. Yaani hii inakuwa tena sio huduma, inakuwa ni ukatili. Huwezi kuondoka nyumbani kwa mtu hujaacha nyumba yake vizuri, hujamwambia ukamwandaa, akaleta mtu mwingine. Hizo ni evil spirit, ni tabia za kishetani. Why mtu kakupokea nyumbani kwake kwa upendo, anakulipa, sio bure, unalipwa. So unataka kuondoka, toa taarifa mapema. Na sisi tumesema hicho kitu, wala sio kitu ambacho tumekuachia wewe ujiongeze, kwa sababu huko ndio kabisa ndio tutamalizana. Tumekuwekea guidelines kabisa kwamba ndugu, siku ukisema unataka kuondoka, una mambo yako mengine unataka kufanya, no problem, but tuambie na sisi tujiandae, tujipange, bosi wako naye ajipange. Hicho kitu kinakuwa ni kigumu sana. So naona ni kwa watu ambao hawana maadili, hawana morals, hawajali watu wenzao, yani hawajali kuhusu wenzao, wanajiangalia wao ni wabinafsi. Yani wewe unajiangalia wewe, hujali mwenzio unamwacha katika mazingira gani. So si watu ambao mimi ningependa kufanya nao kazi. Like serious, niliwaambia watu bora waje wadada wachache, wasichana wachache wenye morals, wenye maadili, watakaoweza kusimamia haya ambayo tunakubaliana. Kwa sababu wakisimamia haya tuliyokubaliana, haya tu tuliyoyaweka hapa, bwana unataka kuondoka, tupe taarifa, tuandae mtu mwingine, bosi wako naye ajiandae, ili tuweze kufanya exchange vizuri, peaceful, bila hasa bosi wa watu maskini yuko safarini, anaambiwa wadada wote wameondoka, kuna shida gani? Hata ofisini huku mlikokuja sisi tukawapokea tukawahudumia mpaka tumewapeleka kazini, hamjataka hata kutuambia. Hizo ni tabia za kishetani. Mi I don't know, sio watu, mimi sitaki kabisa, yani sio, sitaki kufanya kazi na watu wa namna hiyo, kwa sababu that is not me, na sintataka kuwa mtu wa staili hiyo kabisa kabisa. Na watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya matabia, wala sio utendaji wa kazi. Matabia yamekuwa mno machafu, mabaya. So kama unajiona kabisa sio mtu ambaye unaweza kufuata utaratibu, don't come, don't come please, usije. Mimi sitaki kabisa, sitaki. Na nilisema nitaanza kuweka na sura zenu hapa, watu ambao hamna maadili, hamna tabia njema. Unakurupukaje tu unajiondokea nyumba? Unajua nyumbani kwa mtu ni kitu very sensitive. Unawezaje tu kuondoka, unakurupuka, unaondoka, unaacha watoto, unaacha nyumba ambayo umekabidhiwa? Hilo ni kosa kubwa sana sana, yani sana. Hakuna mtu anakuzuia kuondoka, but kwa utaratibu. Mtu aweze kujipanga na familia yake na watoto wake kwa utaratibu. So kama hutaki kufuata utaratibu, kwa kweli tutaonana wabaya. Mimi nitaanza kuweka mapicha yenu kuonyesha kwamba hawa watu sio waaminifu, hawaaminiki, wamefanya 1 2 3 4 huku. Kwa hiyo najua mtatoka, mtataka kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, angalau watu wajue kabisa huyu sio mtu ambaye ana sifa nzuri. So why tuanze kupelekana huko? Why tufike huko? Lakini mimi nitafanya kwa sababu mimi sina tatizo. You are coming to my organization, unakuja hapa mnyenyekevu, unajifanya unaomba kazi, unataka support, tusaidiane, then okay, unapewa nafasi, alafu unataka kule kwenda kuvuruga vuruga, kwenda kuharibu haribu. No, I'm not going to buy that nonsense. Sitaki kabisa upuuzi. Don't come, usije kabisa.